Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, mimi nafahamika kama Kadzo Mungela, na hii leo nina mgeni kabambe kabisa hapa studioni. Ni mtu labda katika pitapita zako umemuona kwenye mitandao ya kijamii, umemuona kwenye runinga zako, manake mara moja alikuwa anaitwa mheshimiwa. Kwa hivyo lakini kwa leo amesema nimwite Sylvia Mulama. Yeye ni mwanabiashara, ni mjasiriamali, vile vile ni mshauri wa vijana. Nikisema vijana namaanisha mtoto wa kike, mtoto wa kiume ambao umri wao uko kidogo. Na leo mtazamaji, tutakuwa tunabainisha swala zima la mama na kazi. Mama akiwa kazini ni kipi ambacho kinanufaika katika jamii? Mama akiwa uongozini ni kipi haswa kitanufaika katika jamii? Ndio mjadala ambao tutakuwa nao asubuhi hii leo na mgeni wangu Sylvia Mulama. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Pole kwa kibaridi cha asubuhi na traffic, lakini ndio hali ya Nairobi.
Asante.
Haya, moja kwa moja ningependa labda kabla hatujaingia kwenye mjadala asubuhi ya leo tufahamishe kidogo labda kwa mtazamaji ambaye labda ndio mara yake ya kukuona, mara yake ya kwanza, wewe ni nani haswa na unajishughulisha na mambo gani?
Kwa majina kwanza asante sana kunikaribisha KBC Studios.
Naam.
Kwa majina naitwa Sylvia Mulama, mkaaji wa Nairobi, na mimi ni entrepreneur, na pia nitasema vile Kadzo amesema kwa Kiswahili, kwa Kizungu ni mentorship ya vijana, wasichana na wavulana. Na mfanyabiashara line tofauti, na kwa hivyo leo ni kujaribu tu kuongea na Kadzo.
Naam.
Yep.
Tuzungumzie masuala ya mama haswa.
Yes.
Tuzungumzie kwanza kabisa swala la mama ama tuseme rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan na ziara yake humu nchini na manufaa ambayo imeletea Wakenya wengi. Manake kwa wengi wote ambao labda wamefuatia kitu ama cha msingi ambayo tumeona katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba finally naweza enda nikafanya biashara katika taifa la Tanzania. Je, inamaanisha nini kwa akina mama haswa?
Kwanza sana nataka kumpatia pongezi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, mama mjasiri, mama mwerevu sana. Hajapata hiyo kazi kwa sababu amepatiwa. Ndio tunakumbuka kwamba ni kwa kulala salama kwa mzee ndio kwa sababu Mama Suluhu amechukua kiti. Na Mama Suluhu kuchukua kiti ni kwa sababu amekuwa akifanya kazi mingi sana na government miaka mingi sana, na kwa hivyo imefika wakati wake wa kusema, tunasema kushine.
Naam.
Yeah, ni time yake. And ana deserve sana kupata hiyo presidency. Kwa wale wote, hata wale walikuwa karibu na yeye, ni yeye ndiye alideserve kupata hiyo presidency. Na hata vile amekuja Kenya, sisi tuna furaha tu, kuona president mama anaingia, na ni mama wamemfuata, au ndio bodyguards, na ni mama wanamkaribisha. Ni tofauti sana kwa hizi miaka zote East Africa. Kwa hivyo imetupatia nguvu, imetupatia moyo, inatuonyesha ya kwamba safari imeanza. Na wakati huu haitaponyoka kutoka kwa mikono zetu. Sasa Kenya ni sisi tu, wanawake wa Kenya, wamama, vijana, wasichana, tujikaze, tutie bidii na pia sisi tuendelee mbele, tufike kule Mama Suluhu amefika.
Tukiangalia hata mfumo wake wa uongozi, kwanza kabisa tukimwangalia hayati mwenda zake Magufuli alikuwa amfanya safari chache sana kutoka Tanzania. Tukimwangalia Mama Suluhu tangu achukue hatamu za uongozi ashakwenda kwa majirani wake, sasa tuseme wa muhimu ama wa karibu zaidi, amekwenda Uganda, amekuja Kenya. Inaashiria nini?
Kawaida ya mama ni kwamba mama ni mlindaji wa boma.
Naam.
Na kwa hivyo vile yeye amechukua kiti, hawezi kulinda kiti kama mwanamume, analinda kiti kwa nafsi yake kama mama.
Naam.
Na kitu ya kwanza mama hufanya ni kujua watoto wake watakuwa salama na majirani. Na kitu ya kwanza alisema lazima akuwe ajitambulishe kwa majirani zake, ajue ni wapi atanunua chakula na ajue ni wapi watu wake watauza chakula.
Ajitambulishe kwa majirani.
Kwa hivyo kuelekeza mkono wake na kukuja Kenya na kuelekeza Uganda, hawa ndio majirani wake wa kwanza. Tungesikia namna gani kama angesema amepanda ndege ameenda USA na ametuacha sisi hapa, jirani zake.
Kweli.
Na kwa speech zake zote ungejua Hii safari ilikuwa kwa roho yake kwa miaka mingi, na vile amefika ikatuonyesha kwamba amejua ni kazi gani anataka kufanya na amejua ni lengo gani anapangia Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hivyo nataka kusema tu hiyo trade relations ambazo amefungua ni vile amejua ni kwa nini wamama wake wa Tanzania wanatakana wafanye biashara. Na ni sana tunajua kuna vitu mingi sana tunatoa Tanzania, chakula na manguo, na pia sisi Kenya tunapeleka vitu Tanzania, na kuna watu wetu wengi sana Kenya wanafanya Tanzania kazi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo uhusiano ni ile huwezi puuza, na hiyo anaelewa vizuri sana kama mama.
Naam.
Na sana sana mama akielewa, hata kama ni mtu anapigana naye atamlegeza mkono, amwambie wacha tusikizane, sio lazima wapigane na fujo, kwa sababu lazima watoto wake wakule, na watoto wake ni Tanzania nzima.
Naam.
Yeah.
Umezungumza vizuri na ukasema kwamba mama akiwa uongozini hatafanya vitu kwa ubavu na kuonyesha kwamba nina nguvu, mimi ni mwanamume. Atafanya vitu kama mama na kwa maswala ya kutuliza, kuwa na urafiki na majirani na vitu kama vile. Kuna swala zima la CJ anayetarajiwa kuwa CJ wa taifa hili la Kenya, Martha Koome, na wengi wakisema kwamba kuna baadhi ambao hata wameenda kotini wakisema kwamba wangependa matokeo yaweze kuchapishwa hadharani ili tujue kweli kama yeye ndo alichukua ule wadhifa ama amefanya kupewa. Tetesi nyingi. Je, wewe kama mwanamke unahisi kwamba anastahili ile nafasi na labda unahisi maamuzi ya mahakama itabadilika kivipi wakati mwanamke ako uongozini endapo ataweza kuteuliwa kwa jaji mkuu wa taifa hili la Kenya?
Kwanza ni kusema ni kumpongeza Madam Martha Koome kama new CJ. Na kwa kama mama mimi na mwanamke nasema ni shukrani sana. Huyo ndio wa kwanza kuteuliwa nchi ya Kenya. Hatujawahi pata hiyo nafsi, imekuwa ya wanaume, yeah.
Wanaume. Naam.
Na sasa hiyo kupata hiyo nafsi ni kutuonyesha ya kwamba hata sisi tunaweza angalia nafsi zingine, positions zingine kwa government ambazo zitafunguka huko mbeleni. Siwezi kuongelea sana juu ya kesi ama vile alishinda ama hakushinda kuteuliwa. Hiyo ni group ilikaa chini, iliteuliwa na Mheshimiwa Rais, akawakalisha chini akawaambia wamfanyishe interview the new CJ, na walifanya interview kwa uwezo wao na sio kukuwa kwa panel.
Naam.
Kwa hivyo siwezi jua ni kwa nini walimteua yeye, lakini kuna sababu walimteua yeye, na kwa sababu ni mama, hakuna haja ya vita. Tumekuwa na CJ wengi wenye wameteuliwa hawajapewa viti na hawajapewa vita na wanaume. Kwa hivyo wacha mama afanye kazi, wacha tuone face mpya ya government ya Kenya. Yeah.
Unahisi kwamba labda kutakuwa na tofauti katika maamuzi yake wakati ambapo atahitajika kutoa maamuzi?
Yeah, nataka kusema nahisi kwamba kutakuwa na tofauti haswa ya kwamba yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa FIDA. FIDA ni ile group ya wamama ya kusaidia wamama wanaokuwa na domestic violence. Ni alikuwa mmoja wa waanzilishi wa hiyo group, na pia amefanya kazi sana kupigania wamama, vijana na watu kwa jumla.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo akona ile utu ya umama. Na akishafika kazini tungoje tuone vile ataleta umama wake kazini. Sio lazima atembee na suit, sio lazima avae longi, lakini afanye kazi kinyumbani vile tu Suluhu ameanzisha kazi yake.
Ndio. Naam.
Na pia tunajua Martha Koome pia ataingia na face yake mpya kuchange vile nyumba inatakana ikae.
Na ipendezeshe kama wanawake vile ambavyo wanapendezesha nyumba.
Yeah. Na ipendezeshe kabisa kabisa, yes.
Tukizungumza nafasi za wanawake uongozini, hatuwezi kosa kuzungumzia kile kizungumkuti ambalo lilikuwa bunge pale jana, ambapo walikuwa wanapiga kura kujua kama watapitisha mswada wa BBI ama kama wataupinga. Je, ulipokea vipi taarifa hii kwamba wengi waliweza kupinga mswada huu wa BBI?
Mswada wa BBI umekuwa safari ndefu na ilianza kitambo. Tukiongelea saizi nakaa nilianza wiki mbili zilizopita ama ilianza wakati huu msimu huu wa corona, lakini BBI imekuwa kwa meza muda mrefu, na swala likukuwa kwa meza muda mrefu na lina affect political field ya nchi, inafanya mambo inakuwa unstable sana.
Naam.
Kwa saizi watu wako Wananchi wa Kenya wako anxious, wananchi wa Kenya wako na wasiwasi, wananchi wa Kenya wanataka kuweka chakula kwa meza. Kwa hivyo BBI imekuja, ndio BBI sio ya kufix shida za leo, njaa ama nini, ama prices za chakula, lakini BBI ni inaangalia pale mbele, ni vipi tutaleta wamama waingie kwa government, ni vipi tutaongeza pesa kwa sub counties tupate sub counties counties zikijidevelop zenyewe badala ya kuangalia kwa government.
Naam. Naam.
Hizo vitu zote zimeangaliwa kwa BBI, haswa swala ya wamama na wa youth na wale walemavu. Kwa hivyo ndio kuongelea hii maneno wakati huu wa corona na njaa na shida mingi, sio haswa ile ambayo ingekuwa mezani saa hizi, lakini pia huwezi ongea tembea sambamba na shida ambayo uko nao hujatatua.
Ni kweli.
Kwa hivyo naona ni kwamba wacha tutatue. Kwa hivyo jana vile wale walivote wakasema ndio kwa bunge la MPs wakavote tutatue, ni sawa, tuendelee. Wacha tungoje vile Senate itavote next week tujue sasa tunaenda wapi, alafu tumalize maneno ya BBI.
Naam.
Turudi kwa meza tuseme ni vipi tunaleta chakula kwa meza, ni vipi tunasaidia mama wa kawaida nyumbani.
Naam. Naam, lakini unahisi kwamba hatimaye viti hivi ambavyo vinaongezeka, nafasi ambayo wanawake wataweza kupata itaweza kuwasaidia? Maanake kuna wale ambao wana shauku ya kusema kwamba hivi sasa ndio tuko na wawakilishi wa wanawake, lakini tukiwaangalia baadhi ya makaunti wanasema kwamba hawahisi kwamba wale wanawake wanafanya jambo lolote. Unahisi wakipatiwa ule wadhifa wataweza kuwa na utekelezaji zaidi kuliko vile ambavyo wako nayo sasa kama wawakilishi wa wanawake?
Nahisi kwamba itabadilika kwa uzuri kwa sababu ya kwamba kwa saa hizi Senate majority ni wanaume na wote ni wale wameteuliwa, wanawake ni wale wamenominatiwa, wachache sana wameteuliwa.
Naam.
Kwa hivyo hawana ile inaitwa autonomy ya kusema sisi tutapeleka hii bill na sisi itakanyagiwa most of the time. Wale wako parliament pia kulikuwa na ile third rule ilitakana ipitishwe, haikupitishwa. Na ni kwa nini haikupitishwa? Kwa sababu hakukuwa na wanawake wa kutosha wa kuipitisha.
Hakutosha kuipitisha. Naam.
Kwa hivyo sasa tumepatiwa hiyo nafsi kwenye BBI. Tukipata hiyo nafsi kwenye BBI, wamama wakuje wateuliwe kwa debe kama kila mwingine, kama kila mwanamume. Tupate hiyo nafsi kuingia kwa ofisi, tupate hiyo nafsi ya kufanya kazi na kusema hii ni nyumba yangu, mimi nitaipanga namna hii.
Naam.
I think ita change politics za Kenya, itabadilika.
Itabadilika.
Na pia itapatia wamama wale ambao hawana hisia ya kuingia kwa politics nguvu za kufanya biashara zao, wakijua ya kwamba sasa wamama tumejisimamia, sio fujo na wanaume, mambo mama tumejisimamia.
Naam. Anajua kwamba niko na ushawishi mpaka bunge, kwa hivyo kama mbaya mbaya.
Kabisa.
Tuzungumzie swala lako la kuwa mentor. Labda ni kipi kilikupelekea kuamua kwamba mimi nitakuwa mentor, na mbona ukaangazia mtoto wa kiume na kike? Maanake zaidi naona kwamba sasa hivi ushawishi uko kwa mtoto wa kike. Kama vile ambavyo tumeanza kuzungumzia wanawake ambao sura zao ziko katika nafasi kubwa kubwa na jinsi ambavyo inabadilisha taswira ya Afrika. Labda tuanze na labda kwa nini ukaamua kwamba unataka kuwa mshauri wa vijana?
Kwanza mimi mtoto wangu wa kwanza ni kijana.
Naam.
Yes.
Mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Naam.
Yeah. Mtoto wa kiume, na nikimwangalia siwezi kumwangalia tofauti na msichana. Msichana ndio ni wangu, huyu mtoto kiume ni wangu. Siwezi tofautisha baina ya watoto hawa wawili.
Naam.
Kwa hivyo kushawishi kwangu kwa vijana, both wasichana na wavulana, ni kwamba wote wana deserve equal opportunities. Ndio, kuna generation ambayo ilipitia ile phase ya kusema ya kwamba mtoto msichana, mtoto msichana, kwa sababu tulikuwa nyuma sana. Lakini sasa wasichana tumeletwa juu sana. Lakini kwa hiyo katikati hiyo mpango na harakati ya kuleta mtoto msichana juu, wakasahau mtoto kijana.
Naam.
Na kwa hivyo watoto vijana sasa ni wengi sana, wale wana drop out kutoka kwa shule, wanakaa nyumbani bila kazi.
Naam.
School fees ikiisha, hakuna mtu anakuja kusema tutamlipia school fees. Lakini msichana akifukuzwa shule, kuna NGO fulani itakuja mchukue wamlipie fees. Sasa unaona hiyo ni tofauti. Sasa tunajenga country ambayo haiko na balance. Tunajenga wasichana waje juu, Na tunajenga vijana wawe huku chini. Na tunajua kwa society vijana wasipopata haswa kazi, nini itatokea? Kuna ujambazi, kuna mambo mingi sana, kuna madawa ya kulevya, kuna mambo mingi sana ambayo huwezi penda kushuhudia kama mama.
Madawa ya kulevya, naam.
Kwa hivyo ni desire, it's my desire kuona kwamba wasichana wanapewa nafsi, lakini pia vijana wapewe equal nafsi, tusiwasahau nyuma. Yeah.
Kwa hivyo labda una miradi ambayo unafanya na wale vijana kuhakikisha labda unawakuza katika njia ambayo watajua nafasi yao kama viongozi wa jamii, kama viongozi wa nyumba, labda utuambie labda wafanya nini haswa.
Yes. Yes, so kuna miradi ambayo tunapanga. Ya kwanza ni ku make sure vijana wako na sports facilities.
Naam.
Haswa kwa hii COVID, kumekuwa na vijana wale wanaishi kwa informal settlements, hawana field hata ya kucheza dunda.
Naam.
Yeah, na hawana hata mpira yenyewe ya kucheza. Kwa hivyo hiyo ndio kianzo. Kuna wale wako interested na music, ile kupatiwa tu studio mahali waende wafanye music yao na ile pia kuongeleshwa, kuita vijana, kuwaweka pamoja, kuwaongelesha, kuwaambia okay, maisha ni hivi, maisha ni hivi, ndio mmekosea hapa, lakini tutawapeleka namna hivi.
Naam.
Kwa hivyo hizo ndio miradi zetu. Na tuna hope kwamba tunaweza endelesha hii kazi kwa as many sub-counties Nairobi as possible.
Kwa hivyo sasa hivi labda ameanza na sub county gani yani?
Westlands haswa.
Westlands ndio zaidi unapeleka ule mradi kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na wapotezi muda wao kwa vitu ambavyo havijengi.
Yes.
Vile vile wewe ni mjasiriamali. Wapata wakati wote huu wapi?
Utapata nafasi.
Kati ya kuwa
Nafasi iko kwa sababu unajua kama uko na ile roho ya kutaka kufanya kitu fulani, yeah, sio kazi ngumu sana.
Naam.
Bora ukuwe na willing heart na ukuwe na support, haikui ngumu.
Sylvia, 2022 uko kwenye debe ama unaangalia masuala ya biashara mwanzo?
Niko kwenye debe.
Labda tudokezee, labda utakuwa kwa debe wapi?
Nitakuwa kwa
Unafanyia kiti gani?
Yes, mambo yote tunapitisha kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi na wale waliniita haswa ilikuwa vijana ambao nafanya kazi nao.
Naam.
Wakaniambia, mama, tunataka uende kwa debe kwa sababu tunajua ukienda kwa debe maisha ya hii mji itabadilika kwa sababu utatuletea maendeleo.
Ndio. Naam.
Hiyo tu ndio shida yao, ni ya kwamba watu wanaenda kwa debe, wanapata kura, alafu wanawasahau. Yeah.
Unasahau ambayo imekuwa ni kasumba ya wanasiasa wengi.
Ni wanasiasa wengi sana.
Naam.
Yeah. Na lakini wanarudi hapo tena wanataka wateuliwe mara ya pili.
Naam.
Kwa hivyo mimi naenda kwenye debe 2022 kama woman representative wa Nairobi.
Naam.
Yes.
Women representative wa Nairobi atakuwa ni Sylvia Mulama 2022.
Yes. Kabisa, kabisa.
Na ukiingia kwenye kiti utakuja hapa tufanye interview ya kwanza, sio?
Nitakuja. Asante sana.
Labda changamoto ambazo umepitia katika safari yako ya wanasiasa, maanake naamini kwamba sasa hivi kuna wanawake wengi vijana ambao wangependa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wako katika ile wanasema kwa lugha ya Kiingereza law making process na kubadilisha mambo yalivyokuwa nyumbani, lakini tumeona wengine wakiweza kupokonywa baadhi ya nafasi ambazo wamekuwa nazo. Kwa hivyo labda utamshauri vipi yule kijana ambaye labda anahisi kwamba anaweza ile kazi, ana sera nzuri ambazo anaweza tekeleza akipewa ile kiti, lakini anajikejeli maanake ni mtoto wa kike?
Kwanza ni kusema tu mimi tangu nilikuwa hata nikikuwa mdogo kama msichana, nilikuwa always nakuja na voice yangu ninaongea, na nataka kuwashawishi tu wale wasichana wadogo, vijana, kama unahisi wewe unataka kukua in leadership, chukua hiyo hatua.
Naam. Naam.
Usiaibike, usione labda nani atakuambia nini. Hata ukiambiwa nini, wewe jaribu kwanza ufike mbele, alafu uone nani atakugonga ngumi ya kuangushe kando.
Naam.
Yeah. Wakijaribu kukugonga, simama tena, jaribu. Because haitakuwa rahisi, lakini ukijua ni nini unatafuta na nini unataka kusimamia na umejua wewe ni uko na utu, enda mbele, enda simama. Na nashawishi sana wengi wakuja wanijoin kwa sababu tunahitaji wale wasichana wote wamesoma, wamemaliza universities, Badala ya kusema mimi hiyo mambo ya politics sitaki, jaribu tu. Kama ni kusema hiyo entrepreneurship hiyo ni ngumu sana, jaribu. Ingia kwa biashara ama njoo uingie kwa politics. Hata kama ni itaanzia mbali, hatua ndogo ndogo zitakuelekeza.
Naam.
Hatimaye utafika.
Utafika. Shukran sana Sylvia kwa kupata saa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Yes.
Naona kwamba tutakuangalia tuone safari yako ya siasa itaenda vipi. Natumai hatimaye 2022 tutakuona kwenye debe na vile vile tutaweza kukuhoji hapa kwenye kiti hiki hiki kama wakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, sivyo?
Asante sana na shukran sana Kadzo.
Shukran sana. Shukran sana kwa kuungana nasi mtazamaji. Napumzika kidogo hapa studioni, mwenzangu Suleiman Yeri atakuwa anaketi hapa kitako na shehe kuzungumzia swala zima la raundi ya mwisho kabisa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.